Ukimwangalia Daudi akizungumza na mwanae, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9, anamwambia, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Huu ndio uhusia nao kuachia mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Sio mhubiri huyu, huyu ni mtawala. Kwa hiyo anaweza kana anazungumza na maneno haya haya na mwalimu, anaweza kana anazungumza maneno haya haya na administrator, anaweza kana anazungumza maneno haya haya na mfanyabiashara, anaweza kana anazungumza maneno haya haya na mama ntilie. Mjue Mungu wa baba zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Huwezi ukamtumikia katika kusudi uliloitiwa kama usipomjua. Huwezi kumtumikia kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kinachokupelekea kumkubali ni kumjua yeye ambaye unamtumikia. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe. Na Mungu hatumtafuti kwa maombi. Mungu tunamtafuta kwa kutafuta kujua amesema nini kwenye neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ni kitu kingine cha tofauti kidogo. Maombi hayamtafutagi Mungu. Maombi yanatafuta kuthibitisha mapenzi ya Mungu ambaye nimeyagundua kwenye neno. Kuna nafasi ya maombi ya kuachilia yale mapenzi ya Mungu hapa duniani. Amen. Anasema ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Kwa hiyo mtu akisikia kama vile Mungu amemtupa, sio yeye amekuacha, ni wewe umemwacha. Na umemwachaje? Umemwacha kwa kuto kutafuta kujua anasema nini katika situation ambayo inakuchanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu akishazungumza katikati ya situation yoyote, hata kama inachanganya vipi, wewe niamini nikikwambia, inaleta tu amani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sio kila maombi unayoomba Mungu anayajibu kwa namna ya kuondoa changamoto. Maana anazungumza kwenye kitabu cha Wafilipi 4:6 na 7, anasema kwamba usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zako zijulikane na nani? Na Mungu. Na je, hizo haja zako zinapojulikana na Mungu, je, anazijibu? Hapana. Anasema na amani ya Mungu ipitayo kila ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Italinda na kutunza moyo na akili yako katika Kristo, kwa sababu vitu ambavyo huwa vinapataga shida unapopita kwenye mapito ni akili yako na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamwona Daudi naye anamsisitiza mwanaye amjue Mungu wa baba yake, kwa sababu anajua akishamjua Mungu wa baba yake anaweza akatembea na kulitimiza kusudi la Mungu alilozaliwa kulitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa pili. Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa pili. Anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Hii tafsiri ya Kiswahili sijaipenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye tafsiri ya asili anasema neema, utaiona kwenye King James pia, na amani vizidishwe kwenu kwa kumjua yeye aliyewaita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa kadiri unavyomjua Mungu na unavyomjua Yesu, kuna vitu viwili vinaanza kuongezeka katika maisha yako. Kwanza, neema. Neema ni uwezesho wa kutembea kwenye kusudi la Mungu lililozaliwa kulitembelea. Amen. Lakini amani itakusaidia kukabiliana na changamoto zilizo ndani ya hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatembea ndani ya kusudi pasipokuwa stressed hata siku moja, kwa sababu kwa kadiri unavyoongezeka katika kumjua Mungu na kumjua Yesu Bwana wetu, amani inazidishwa katika maisha yako. Ayubu sura ya 22 na mstari wa 21 na mstari wa 22. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu kiasi gani? Sana. Sasa kabla hatujasoma mstari wa 22, labda nisome tena mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo unataka amani, unataka katika kusudi la Mungu unalotembea mema yakujie.
Cha kufanya ni kumjua sana Mungu. Na hata ufanyaje, kama sio msomaji wa neno, huwezi kumjua Mungu. Na nitakwenda kukuonyesha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 22 anasema, ili umjue, unamjuaje sasa Mungu? Anasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake. Kwa hiyo teaching ministry ina sehemu kubwa sana ya kuleta mafunzo ya Mungu katika maisha yetu na kutufanya tumjue sana Mungu. Na naposema teaching ministry simaanishi ile huduma ya mwalimu peke yake. Zile huduma zote tano huwa zinafundisha na kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa namna zinavyofundisha na kuhubiri zinatofautiana huduma kwenda huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anaposema uyapokea tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, unapokaa chini ya huduma hizi tano, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, waalimu, unapokaa chini ya hizo huduma zote kwa pamoja zinachangia katika wewe kumjua sana mwana wa Mungu. Na unapomjua sana mwana wa Mungu, ndivyo amani inavyoongezeka na mema ndivyo yanavyokujia. Anasema na maneno yake yaweke moyoni mwako. Na namna rahisi ya kuweka maneno yake moyoni mwako ni kwa njia ya kusoma, au kama unapata changamoto ya kusoma, ziko Biblia ambazo zina audio. Ziko Biblia zina audio, hasa tunapotumia hizi devices. Kwa mfano kwenye tafsiri za Kiswahili, tafsiri ya neno na tafsiri ya habari njema zote zina audio. Unaweza ukaenda ukafungua hiyo Biblia, ukabonyeza audio, ukawa unasikiliza, ikasomwa na sauti ambayo, yani watu ambao ni wataalamu wa speech wanajua ni aina gani ya sauti isome, ili unaposikia ukumbuke ulichosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nimeshajua kwamba ili niweze kutembea katika kusudi la Mungu katika maisha yangu, ni muhimu sana nimjue Mungu. Na tumeanza kuona precursor, kumjua Mungu ni mafundisho na usomaji wa neno. Sasa nataka tuingie ndani kidogo katika hii kitu cha kumjua Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 3. Samueli wa kwanza sura ya 3. Andika mstari wa kwanza, mstari wa 7 na mstari wa 21. Samueli wa kwanza sura ya 3, mstari wa kwanza, wa 7 na wa 21. Naanza kusoma mstari wa 7, narudi wa kwanza, afu naenda wa 21. Anasema basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Angalia haya maneno ya huo mstari. Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Na sababu ambayo ilipelekea Samueli asimjue Bwana bado, sehemu ya pili ya huo mstari anasema na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Kwa hiyo, kwa sababu neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwa Samueli, Samueli alikuwa hajamjua Bwana bado. Kwa hiyo kama Samueli akitaka kumjua Bwana, lazima neno la Bwana lifunuliwe kwake. Nini maana ya neno la Mungu kufunuliwa kwa mtu? Ni neno la Mungu kueleweka na mtu yule. Mtu anapolielewa lile neno la Mungu, sio theologically, practically, huyu mtu anakuwa amefunuliwa hilo neno, na hilo neno linapofunuliwa kwake anaanza kukua katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ufunguo wa kusababisha neno lifunuliwe ni upi? Twende mstari wa kwanza. Anasema basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Anasema na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Nataka uone hapo, neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile. Na kwa sababu lilikuwa adimu, sehemu ya mwisho ule mstari anasema hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa hiyo kilichosababisha pasiwe na mafunuo dhahiri ni uadimu wa neno la Mungu siku zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu sasa tuiunganishe hii mistari miwili tuielewe. Samueli hamjui Bwana kwa sababu neno la Mungu halijafunuliwa kwake. Mimi na wewe hatutamjua Bwana kama neno la Mungu halijafunuliwa kwetu. Ufunguo wa neno la Mungu lifunuliwe kwetu, lisiwe adimu katika maisha yetu. Kwa kadiri neno la Mungu lilivyo jingi katika maisha yetu, kwa kadiri hiyo hiyo neno la Mungu linafunuliwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kama Paulo alivyosema Kolosai 3:16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika uelewa wote. Kwa hiyo mimi nitahakikisha katika maisha yangu ninatengeneza mazingira ya neno la Mungu kuwa jingi ndani yangu kwa kulisoma na kwa kulisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kadiri ninavyoondoa uadimu wa neno maishani mwangu, ninaondoa ile hali ya mafunuo kutokuwa dhahiri katika maisha yangu, kutokuwepo kwa mafunuo dhahiri katika maisha yangu. Kwa hiyo kwa kadiri neno linavyoanza kuwa jingi maishani mwangu, mafunuo dhahiri ya neno yanaanza kuongezeka. Yakianza kuongezeka, kumjua Mungu nako kunaongezeka. Kumjua Mungu kikianza kuongezeka, ninaanza kuongezeka katika kutenda makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 21 anasema, naye Bwana akaonekana tena huko Shilo. Maana kuna wakati alishawahi kuonekana, alafu kukapita kipindi cha kuto kuonekana, lakini sasa ameonekana tena. Nini kilimfanya Mungu aonekane tena Shilo? Kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo. Asingejifunua kwa Samueli, asingeonekana. Samueli asingejaa neno, asingejifunua kwake na asingeonekana. Kwa hiyo kama neno la Mungu lisipoanza kujaa maishani mwangu, hatajifunua katika maisha yangu na hataonekana kupitia maisha yangu. Kwa nikitaka aonekane kupitia maisha yangu, lazima ajifunue maishani mwangu. Na ili ajifunue maishani mwangu, neno lake lazima liwe kwa wingi katika maisha yangu. Sijui tumeelewa vizuri hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisaidie kumwambia jirani yako hakuna shortcut. Alafu naomba nizungumze na sisi kidogo wasomi. Tulipokuwa sekondari, na najua wengine tuna tabia hiyo pia hata hapa chuoni, tunapotakiwa kuingiza material fulani kichwani, tutatumia karai ya maji baridi miguu ndani, tutatumia kikombe cha kahawa ili tusilale usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi watu tulipokuwa tunasoma sekondari tulikuwa hatuvamiwi na roho za usingizi kama zipo. Tulikuwa hatusikii usingizi tukisoma. Tulikuwa tunapambana nayo, hatupambani. Kwa sababu najua tusipopambana nayo usingizi utatupeleka nyumbani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kwenye neno hatupambane na usingizi? Tunakubaliana kwamba mchungaji, kila nikishika neno naanza kusinzia. Jimwagie maji baridi, soma. Ingiza miguu kwenye karai, soma. Kunywa kahawa bila sukari, hakikisha unasoma. Yaani soma neno kana kwamba kuna mtihani unao kesho wa hilo neno ambao usipofaulu unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani usipoanza kuchukua radical decisions kama hizo, kila siku utakuwa na sababu kwa nini usomi neno. Ukiangalia tamthilia usinzii, kwa nini? Ukisoma neno unasinzia. There is something hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba huku hamna mapepo na huku kuna mapepo. Tamthilia unazipenda, anza kujifunza kupenda neno. Ukiipenda hutasinzia. Kitabu cha Mithali sura 24 mstari wa 13 na wa 14 anasema mwanangu, kula asali kwa kuwa ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo. Anasema mstari wa 14, ndipo utakapoiona hekima kuwa tamu kwa nafsi yako. Namna ya pekee ya kuanza kupenda neno ni kujilazimisha kula neno. Tulipokuwa watoto tulikuwa hatupendi mboga za majani, si ndio jamani? Yaani mboga za majani tulikuwa tunazipitia kushoto. Mama akipika chakula akikatia pilipili hoho zile ambazo hazijaiva vizuri, akipakua tunaitenga kwenye marage tunaweka pembeni. Tunakula bila pilipili hoho. Lakini sasa hivi wewe ni mtu mzima, kwa nini hivyo vyakula unavitafuta? Maana unajua faida yake mwilini, si ndio? Yaani pamoja na kwamba unajua saa zingine nyumbani wanapika wanapopika wali wanaziweka iliki nzima nzima mule ndani. Nikiiona naichukua naitafuna vile na uchungu wake. Mpaka naivunja vunja mdomoni na imeza. Kwa nini? Najua faida yake. Kwa hiyo kwa sababu najua faida yake, nitakula hata hivyo. Bana, neno lina faida yake maishani mwako. Kula hata hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mgeukie jirani yako mwambie no more excuses. Haya, mwambie tena no more excuses. Alafu atakapokuja mwenyekiti ashindilie hii kitu. Watu lazima wasome neno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya testimonies ambazo mimi zinanigusa sana kwenye kanisa la WhatsApp, kwa sababu mimi nasisitiza sana kwenye mafundisho yangu kuhusu kusoma neno. Kuna watu wameniambia, yani toka tu, kwa sababu ni mambo ambayo waliamua kuyafanya walipoanza mwaka huu. Kuna watu ambao tayari toka mwaka huu umeanza, wameanza kusoma Biblia kuanzia mwanzo. Saa hizi wako kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani akishanitumia tu testimony, nampelekea shilingi 10,000, nikamwambia nenda katafute soda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu najua jinsi ilivyo struggle watu kutengeneza tabia ya kusoma neno. Lakini ikishatengenezwa, shetani anasema kwamba tatizo lingine limeingia kwenye ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hamna kitu ambacho shetani anaogopa kama an informed Christian. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua unaweza kufikiri kwamba Yesu alikuwa anointed tu, ndio maana alikuwa anamshughulikia adui. Kumbuka, he was the anointed word, ndio maana alikuwa anamshughulikia adui. Kwa hiyo hakikisha neno linakaa ndani yako, hilo anointed word ndani yako, adui hataamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mchungaji, tunaposoma neno tunamsoma Mungu? Kwa nini? Simple. Yohana 1:1. Yohana 1:1. Unajua huwa napendaga kusema hivi, lakini watu wananionaga kama vile nimevurugwa hivi. Hebu naomba Biblia. Biblia hii hapa ni Mungu katika maandishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tu wanakoseaga kulalia Biblia, lakini kuna namna fulani, kuna kaufunuo kamewatembelea, lakini hawajapata the whole thing. Ndio maana unaona kama vile kama naota ndoto za kutisha niweke Biblia chini ya mto. Kimsingi maneno yaliyoandikwa humu ndani ndio Mungu mwenyewe katika maandishi. Yesu kabla hajawa na mwili ndio haya maandishi, kwa sababu Yesu ni neno limefanyika. Sasa ukijaribu kufikiria na kichwa cha fizikia inakuwaje? Shauri yako. Hivi vitu unavichukua tu. Yani ni hivyo yani. Mwambie jirani yako ni hivyo yani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Na amesema neno kwa capital N. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Alafu anasema naye neno alikuwa. Kwa neno la Mungu ni Mungu, Mungu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika issue yoyote unayemtafuta Mungu, ukishapata kile alichosema kuhusu hiyo issue, umempata Mungu wote unayemhitaji kwa ajili ya hiyo issue. Labda nimesema kwa haraka, niseme taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika swala lolote maishani, ukiwa unamtafuta Mungu kuhusu hilo swala, ukitafuta kujua alichosema kwenye neno lake kuhusu hilo jambo na ukapata, umempata Mungu wote unayemhitaji kwa ajili ya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Liamini hilo neno, liseme hilo neno, liwaze hilo neno, na tatizo lako litaondoka. Acha kumsumbua Mungu. Mwambie jirani yako, acha kumsumbua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshakupa tool aliyotumia kutengeneza uumbaji wote, neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye silaha za Roho Mungu hayupo. Hayupo kwenye silaha za Roho. Kuna chapeo ya wokovu, si ndio? Dirii ya haki, mkanda wa kweli, utayari uletao na injili ya amani, ngao ya imani na upanga wa Roho ambaye ni neno la Mungu. Anasema unataka hapo nije nifanye nini? Kuna wachawi fulani kuna wachawi fulani walikuwa wanataka kufanya mkutano wao wa dunia nzima kwenye mji mmoja wa Nigeria unaitwa Benin. Benin, mahali ambapo alikuwepo anafanya huduma mtumishi wa Mungu marehemu Benson Idahosa. Benson Idahosa alipojua kwamba wachawi wanakuja kufanya mkutano Benin, akasema siwezi kuwa mchungaji Benin, siwezi kuwa mtumishi wa Mungu Benin, afu mkutano wa wachawi wote duniani ufanyike Benin. Sasa kwa sababu ya vile alivyokuwa, akanunua kipindi cha televisheni akatangaza wazi kwamba mkutano wa wachawi wote duniani hautafanyika Benin. Sasa waandishi wa habari unajua ni wachokozi. Moderator moja wa moja ya vipindi ambaye ana host moja ya talk shows ambazo zilikuwa zinarushwa Benin, akamwita Benson Idahosa na yule mwandaaji wa ule mkutano wa wachawi. Akaanza kumchokoza yule mtu mwenye yule ambaye anaandaa mkutano wa wachawi, akasema kwamba mtumishi wa Mungu Benson Idahosa amesema kwamba huu mkutano hautafanyika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio? Benson Idahosa akasema ndio, huu mkutano hautafanyika Benin City. Mimi nikiwepo hapa hautafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Yule mchawi, kiongozi wa wachawi pale Nigeria, akasema kwamba huu mkutano utafanyika na hata Mungu hawezi kuuzuia. Benson Idahosa akacheka akasema Mungu hajagi kuzuia vitu kama hivyo, anatuachiaga wa bwana wadogo kama sisi. Mimi hapa ninasema hivi, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba huu mkutano haufanyiki na Mungu hana sababu ya kuja hapa. Mimi nipo, mimi bwana mdogo wake niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anajijua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na ule mkutano haukufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jitambue tu, jitambue. Biblia inasema wazi, mbingu na mbingu za mbingu ni za Bwana, lakini dunia amewapa nani? Acha kumsumbua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema na tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akafanya nini? Acha kumsumbua Mungu, fanya ulichoumbwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu ambavyo tunaenda kumsumbua Mungu ni kwamba ngoma ikiwa nzito hapa tunafanyaje? Unaenda kumuuliza Mungu. Amen. Na hebu nikupe tu kwa lugha rahisi. Biblia inasema yote yawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Hivi unafahamu kwamba yote yanawezekana kwa Mungu kwa sababu kuna kitu anakifahamu ambacho kinamwezesha kufanya vitu vyote bila chochote kumshinda. Wewe mchukue mwanafunzi wa darasa la kwanza wa hesabu, mchukue mwanafunzi wa darasa la tano la hesabu. Sasa kila mmoja wetu hapa awe mwanafunzi wa darasa la kwanza. Moja jumlisha moja ni ngapi? Moja kutoa moja ni ngapi? Moja kutoa mbili haiwezekani. Ukienda kwa mwanafunzi wa darasa la tano ukimwambia moja kutoa mbili haiwezekani, atakuelewa? Yule kwa nini haiwezekani? Kiwango chake cha ufahamu. Hebu sema kiwango chake cha ufahamu. Kikiwa upgraded tu kije darasa la tano, hiyo ambaye haiwezekani ina. Na ndio maana unajua yote yanawezekana kwa Mungu, alafu akapanua na uwigo, na yote yawezekana kwake yeye aaminie. Sio amwaminie Mungu ambaye alishamwamini Yesu akaokoka. Yaani kila aliyeokoka yote yanawezekana kwake. Kwa sababu kuna vitu utavijua ambavyo vitakufanya ujue kwamba na hiki pia kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hii swala la kutokuwezekana ni kwa sababu kuna kitu hujui. Sasa kwa sababu hujui, ukienda kwa Mungu, na ndio maana ukienda kwa Mungu anachofanya kwenye impossible situations, ana reveal neno lake. Ukiliamini hilo neno, alafu anafanya. Na mara nyingi wewe unafikiri yeye ndo amefanya, kumbe sio yeye amefanya. Wewe kuamini alichosema ndio imefanya. Na ndio maana Yesu hakuwa anawaambia watu kwamba nimekuponya. Alikuwa anawaambia imani yako ime, au Biblia yangu peke yake ndio inasema hivyo? Biblia yangu peke yake ndio inasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio najua kuna watu ambao Yesu alikuwa anawaponya, lakini walikuwa ni wachache. Wengi imani yao ndio ilikuwa inafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika kwamba kile ambacho Mungu amesema kitakuwa. Sasa wewe umekutana na impossible situation, afu Mungu anakupa mtazamo wake kuhusu hiyo impossible situation, na mtazamo wake inaonyesha wazi ni possible. Ukishaamini tu mtazamo wake, wewe kule kuamini ndio kunabadilisha hiyo situation. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndugu yangu, neno ni Mungu. Kwa kadiri neno linavyoingia ndani yako, ndivyo Mungu anavyoingia ndani yako. Time spent with the word is time spent with God. Muda unaotumia na neno la Mungu ni muda unaotumia na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, natamani kusikia sauti yako. Fungua Biblia utaisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia utafanya nini? Utaisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona muda wetu ndio umefikia mwisho, tutaendelea toka hapa kesho. Lakini kuna kitu kuna package umepata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiondoka hapa usidondoshe chochote njiani. Haleluya. Alafu ukitaka, unajua shuleni mimi nilikuwaga mjanja. Nilikuwa si ruhusu madesa yajae. Desa la siku hiyo na kwenda kuhakikisha na limaster. Nikija kesho nimemaster desa la jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitoka hapa anza practically kwenda kufanyia kazi ulichokisikia. Neno la Mungu usilofanyia kazi hutaliona kwa uhalisia katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa neno hili ambalo tumelipokea jioni Ya leo. Ninajua Mungu, neno hili lilipokuwa likiachiliwa, kuna watu ambao walikuwa na ugonjwa katika mwili wao wamepona. Maana wewe wakati ule wanafunzi wako walipotoka wakihubiri neno, ulitenda kazi pamoja nao, ukilithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Asante kwa sababu tena jioni ya leo hili neno ambalo limeachiliwa limethibitishwa kwa ishara. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila magonjwa, kila maradhi na kila udhaifu havina mamlaka katika miili ya watu wako, na kila kijulikanacho kama changamoto kikayeyushwe katika jina la Yesu Kristo, na mtoto wako akapewa ufahamu wa jinsi ya kuvuka katika jina la Yesu Kristo.